Yafuatayo. Mungu anataka tujifunze, anataka tuyajue mambo yafuatayo. Kwa tunapokuja kuelewa Ayubu anaposema kusudi lako haliwezi kubadilika, tunataka tujue misingi iliyomfanya Ayubu afike mahali akiri hayo maandiko matakatifu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Kitabu hiki kinaonyesha ama kinafunua mateso ya kina yanayowapata watu wa Mungu, mateso ya kina yanayowapata watu. Kitabu hiki kinafunua hisia za huzuni, huruma za mambo ambayo watu wanayapitia katika maisha yao. Lakini pia pili, kitabu hiki kinadhihirisha nguvu muhimu sana itendayo kazi katika kila jaribu kwenye maisha ya watu wa Mungu, na kinafunua nguvu muhimu sana inayotenda kazi kwenye maisha ya watu wa Mungu. Lakini jambo jingine kwamba kinaonyesha kwamba Mungu huwa kazini. Mungu huwa kazini kuhakikisha kwamba Mungu huwa kazini kuhakikisha na kuongeza uthabiti wa imani pale tunapokuwa kwenye changamoto. Mungu anakuwa kazini kuongeza uthabiti, uimara, strongness wa imani yako wakati ule tunapopita, watu wa Mungu wanapopita kwenye changamoto. Utasoma pia kwenye kitabu cha Ayubu, cha Yakobo sura 5 mstari wa 11. Hapa nafanya tu summary. Anaongeza uthabiti wa imani ili kusudi waweze kusimama, kushindana, kushindania tumaini lao, kushindana na kushindania tumaini lao. Kitabu cha Ayubu kinaelezea pia tathmini potofu juu ya mateso ya wenye haki. Tathmini potofu ya marafiki zake wa Ayubu juu ya mateso ambayo yanaweza kumpata mtu, kama ambavyo tunaona walikuja na tafsiri zao kwamba inawezekana you are a sinner, umetenda dhambi, umemwacha Mungu. Tafsiri potofu ya kwamba unapita kwenye jaribu, Mungu amekuacha. Kwa nini kama wewe ni mcha Mungu na mwenye haki na kadhalika, unamtegemea Mungu, mbona haya yanakupata? Mungu hayupo, Mungu hana nguvu, au Mungu hana uwezo. Kitabu kinafunua tafsiri potofu wanazokuwa nazo watu wanapopita kwenye majaribu, kwenye shida mbalimbali juu ya maisha yao. Haleluya. Lakini jambo jingine, kitabu hiki kinafunua kazi ya shetani kama mshtaki wetu ama kama mshtaki wa wenye haki. Ukisoma kwenye kitabu cha Petro wa kwanza ile sura 5 ile mstari wa 8, utaona kuna maandiko yako mahali hapa yanasema kwamba shetani ni kama mshtaki, kama simba angurumaye. Mshtaki wetu simba anayenguruma, anazunguka zunguka kwenye kila maeneo kutafuta watu waangamize, kutafuta watu wawameze, kutafuta watu waharibu na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kinaonyesha kanuni za kibibilia kwamba waamini wanabadilishwa kwa ufunuo na si kwa maelezo ya kawaida. Kwamba maisha ya watu yanabadilishwa, watu wanabadilika through revelation, sio kwa maelezo ya kawaida. Kwa kongamano hili tuko mahali hapa kutafuta ufunuo ili ubadilishe maisha yetu. Tuko mahali hapa kutafuta ufunuo ili ubadilishe kanisa. Tuko mahali hapa kutafuta ufunuo ili ubadilishe nchi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwamba kitabu kinafunua maisha ya watu hayabadiliki kwa maelezo ya kawaida, na ndio maana kama ni maelezo yametolewa sana, lakini ufunuo wa Roho Mtakatifu unawafanya watu kuwa thabiti, kuwa imara na makusudi ya Mungu kusimama na kutokea kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana mwenye hai.
Haleluya. Lakini jambo jingine, kitabu cha Ayubu kinaweka wazi kwa waumini wanapopatwa, ama waumini tunapopatwa na majaribu lolote, mateso mazito, ni lazima tubaki kuwa waaminifu katika imani na kuendelea kujikabidhi kwake. Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 23. Petro wa kwanza sura ya kwanza, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 23. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 hadi sura ya 2 mstari wa 10. Na kitabu hiki cha Ayubu kinashughulika na swali ambalo linaweza kuwa ni swali lako, kama mtu ameokoka, kama mtu ni mcha Mungu, kama mtu anampenda Mungu, kama mtu anajitoa kwa Mungu na unatoa sadaka, unampenda Mungu, unahudhuria ibada na kadhalika, kwa nini watu wanapatwa na mabaya? Kitabu hiki kinatusaidia, kinaleta jibu kwamba swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza, na wakati mwingine tumeacha imani. Mbona nimeokoka? Mbona nampenda Mungu? Mbona natoa sadaka? Mbona ibada nahudhuria na kadhalika? Maana Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo cha Ayubu, kwenye kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza kuanzia ile mstari wa 6 na kadhalika, anasema wakati mstari wa 7, wakati Mungu anajibizana na shetani, anamwambia umemwona mtumishi wangu Ayubu alivyo mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu, mwenye kuepukana na uovu. Halafu unaona yanakuja kutokea pale chini. Na Mungu anaweza kutujibu na sisi katika kongamano hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu. Kwa sababu inawezekana wengine tuko hapa na tumepitia haya. Tuko hapa na tumepitia maumivu yaliyoleta maumivu, mambo yaliyoleta maumivu, yaliyoleta huzuni, yaliyoleta uchungu. Unajitoa kwa Mungu na bado unaitishwa kazi. Unajitoa kwa Mungu na bado mabaya yanakupata. Unajitoa kwa Mungu na bado biashara haiendi sawa sawa. Unajitoa kwa Mungu na bado familia kuna changamoto zipo. Unajitoa kwa Mungu lakini bado kuna vitu havijakaa sawa sawa. Unamtumikia Mungu kwa ukamilifu kabisa lakini bado kuna magumu unayapitia. Haleluya. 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 Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaelewana vizuri watumishi wa Bwana? Tunaelewana vizuri watumishi wa Bwana? Sasa tumerudi kwenye kile kitabu cha Ayubu, ile sura ya 42, ule mstari wa pili, anaposema Ayubu anafika mahali baada ya hesabu ambayo nimefanya kuendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu pamoja na kupotoshwa na marafiki zake, wanamwambia no, inawezekana wewe ni mdhambi, inawezekana Mungu amekuacha. Na kumbuka mpaka mke wake alifika mara akamgeuka Ayubu akasema mkufuru, mwache yule Mungu wako na kadhalika. Kitu ambacho Ayubu kilimsaidia, Ayubu alimjua Mungu. Sema amen. Ayubu alijua kusudi la Mungu la kumfanya Ayubu kuwepo duniani. Na ndio maana kuna mara anafika mara anasema, je, tupate mema tusipate na nini? Na mabaya. Kwamba imani yako, imani yetu haitegemei, uhusiano wetu na Mungu hautegemei kwamba tunapata mazuri tu. Haitegemei kwamba maisha yetu yanaenda kwenye smooth, yanaenda kwa uzuri tu, La Yesu. Yaani sijui kama unanielewa. Alikuwa anasema kitu gani? Ayubu alifika kwenye peak ya mafanikio. Halafu Ayubu akaja akafika kwenye peak ya umasikini. Ayubu alifika kwenye peak ya furaha. Ayubu akafika kwenye kilele cha huzuni na maumivu. Haleluya. Haleluya. Nataka kusema na wewe, sijajua uko wapi. Sijajua uko juu ama uko chini, ama uko chini juu katika kilele cha maumivu, cha huzuni, cha aibu, cha kushindwa, cha maskini, cha ukataliwa, cha magonjwa, cha taabu, ama uko kwenye kilele cha mafanikio, uko kwenye kilele cha heshima, uko kwenye kilele cha baraka. Ayubu amefika, amepoteza vyote. Maana hapa wakati Ayubu anatamka haya maneno, Ayubu alikuwa hajapona. Halafu anafika mahala anasema, Mungu, najua ya kwamba wewe waweza kufanya mambo yote. Nataka niinue imani ya mtu mmoja mchana wa leo katika jina la Yesu. Uhusiano wako na Mungu, uhusiano wetu na Mungu, uhusiano wa kwako na Mungu, usitegemee how wealthy you are. Wewe umefanikiwa kiasi gani? Wewe una afya kiasi gani? Wewe una heshima kiasi gani? Uhusiano wako, imani yako kwa Mungu, haijalishi kwamba wewe uko kwenye hali gani. Uhusiano wako na Mungu, uhusiano wako na Mungu ubakie kuwa uhusiano wako na Mungu katika jina la Yesu. Ukinielewa hapa mwanangu, hutaacha wokovu, hutarudi nyuma. Kwa sababu nataka nikwambie, wakati mwingine Mungu anaturuhusu kupita kwenye mambo fulani, lakini anajua kuna heshima kubwa iko mbele yetu. Tumeona wazi kilichotokea kwa Ayubu. Alipoteza vyote, lakini mwisho wa siku alifanya nini? Alirudishiwa. Biblia inasema alirudishiwa mara ngapi? Maradufu. Anasema kama ni watoto wa Ayubu, alipata watoto wazuri zaidi kuliko wale wa mwanzo. Kama ni mali, kama ni mifugo, kama ni nini. Na Biblia inasema mwisho wa Ayubu ukawa mkuu sana kuliko mwanzo wa Ayubu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ayubu alijua kusudi la Mungu. Kwa akasema hata kama ngozi yangu inaharibika, hata kama heshima yangu imepotea, lakini najua lile kusudi la Mungu la kutaka mimi niwe tajiri, lile kusudi la Mungu la kutaka watu wamjue Mungu kupitia mimi, lazima lisimame katika jina la Yesu. Na mimi nataka nikwambie, ukisimama kwenye hilo kusudi la Mungu, haijalishi utapita kwenye maisha na mazingira aina gani, heshima itakuja. Mwisho wako utakuwa mwema, mwisho wako utakuwa na baraka, mwisho wako utakuwa na heshima katika jina la Yesu. Kwa haijalishi kwenye katikati ya njia yako, katikati ya safari ya maisha yako, kuna mambo gani utapitia, kuna vitu gani utafanyiwa, kuna watu gani watainuka kinyume na wewe. Tunaona marafiki wa Ayubu walisimama akawa kama maadui wa Ayubu kwenye maisha ya Ayubu. Walikuwa wanataka kumtoa kwenye kusudi la Mungu. Kama ambavyo watu wengine hata leo tunapopita kwenye majaribu na changamoto mbalimbali, wako watu wanainuka ili kutaka kututoa kwenye njia ya Mungu. Wanakuja kama vile kwa nia ya kukusaidia kwamba mwanangu, kuna mganga, kuna dawa, kuna hii, si utoe rushwa, fanya naye tu mapenzi, fanya 1 2 3 4 5, upate hela, upate kazi na kadhalika. Kumbe wanakutoa kwenye baraka kubwa za kimungu ambazo Mungu ameziandaa kwa ajili yako. Ayubu akabakia kuwa mwaminifu kwenye njia ya Mungu, akatengeneza uhusiano wako sawa sawa na Mungu, kwa sababu alikuwa anamjua Mungu. Akasema kusudi lako Mungu haliwezi kuzuilika. Nilikuwa tajiri, nitakuwa tajiri. Nilikuwa na watoto, nitakuwa na watoto. Nilikuwa na heshima, nitakuwa na heshima. Nilikuwa na furaha, nitakuwa na furaha. Nilikuwa na afya, nitakuwa na afya. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana aliye hai. Sijui kama naongea na moyo wa mtu hapa. Natamani ninapofundisha na kuongea hapa, kuna mtu unapita kwenye maisha yako, yani niwe natembea na wewe kwenye maisha yako, niwe natembea na wewe kwenye hali zako, niwe natembea na wewe kwenye mazingira yako, ili urelate, ili somo litali lihusianishwe na ile hali, ile situation ambayo wewe unaipitia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kusema jambo moja hapa. Kuwa na kusudi la Mungu kubwa kwenye maisha yako haimaanishi kwamba Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na mstari wa 5. Anasema nini? Haleluya. Haleluya. Maneno ya Mungu anasema namna hii. Maneno ya Mungu anasema namna hii. Anasema neno la Bwana lilinijia na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo mimi nalikujua, na kabla hujatoka tumboni mimi nalikutakasa, nimekuweka wewe kuwa nabii wa mataifa. Yaani hicho ndio tunachokitafuta katika hizi siku, katika jina la Yesu. Kwamba yeye aliyekuumba wewe, kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako, kabla hujapita kwenye viuno vya baba yako, Mungu alikuwa anajua kuna kiumbe kinaitwa Thomas, kinaitwa Kinani, ninakipitisha kwenye kiuno cha baba huyu, kitaingia kwenye tumbo la mtu fulani, lakini hicho kiumbe ninachokiruhusu kiende, kuna kazi maalum kinaenda kufanya. Kwa Yeremia anamwambia wewe ni nabii wa nini? Wa mataifa. Na mimi nataka nikwambie, wakati Yeremia anaambiwa haya maneno kwamba wewe ni nabii wa mataifa, Yeremia alikuwa anaona hafiti, hayupo, hastahili kuwa kwenye hiyo huduma ama kwenye huo utumishi. Sema amen. Ukisoma mistari inayofuata pale mbele, Biblia inasema kwamba, ngoja nisome, unashangaa, unaona kuna mshangao pale mbele, kuna mshangao. Yeremia anashangaa kama ambavyo na wewe unaweza kuwa unashangaa. Yeremia anasema hivi, ule mstari wa 6, ndipo niliposema, Bwana Mungu. Angalia kuna ile neno, kuna alama mshangao. Anasema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Anasema lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwako, nawe utasema kila neno nitakalo kukwambia. Nimerudia kwenye kitabu cha Ayubu, alikuwa nimesema kwamba kitu ambacho kinaweza kubadilisha maisha ya mtu ni ufunuo wa Roho Mtakatifu, sio maelezo ya kawaida. Kitu ambacho kilikuja kubadili maisha ya Yeremia sio maneno. Inawezekana maneno alikuwa anaambiwa kwa nyuma. Hapa ni ufunuo wa Roho Mtakatifu unaingia kwenye maisha ya Yeremia. Yeremia akiangalia mazingira na hali aliyonayo, anajiona mimi siwezi kuwa nabii, mimi siwezi kuwa askofu, mimi siwezi kuwa mchungaji, mimi siwezi kuwa tabibu, mimi siwezi kuwa profesa, mimi siwezi kuwa dokta. Haleluya. Na sio kwamba Yeremia alikuwa haishi, alikuwa anaishi. Kuna maisha alikuwa anaendelea nayo kama wewe, kuna maisha unaendelea nayo, kuna mambo unayafanya, alafu kuna ufunuo unakuja kwa ajili yako kwenye kongamano hili. Unataka kukutoa mahali ulipo. Inaweza kuwa uko mahali ambapo sio mahali ambapo Mungu alikukusudia. Inawezekana kuna vitu unafanya, lakini sio vitu ambavyo Mungu alikukusudia. Sasa Mungu anakuja kwa ufunuo, anasema sikiliza mwanangu, sikiliza fulani, umeajiriwa sawa, unafanya biashara sawa, unafanya 1 2 3 4 5 sawa, lakini mimi nilivyokuumba nilikusudia wewe uwe 1 2 3 4 5. Halafu wewe unabaki unashangaa, hayanakuwaje haya mambo? Hata Mariamu alipoambiwa kwamba utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kadhalika, akasema yatakuwaje haya mambo? Kwa sababu ni vitu vigeni, havijawahi kutokea, hakuna historia. Na mimi nataka nikwambie kwenye kongamano hili kuna vitu vinaweza kutokea kwenye moyo na kwenye maisha ya mtu vikawa ni historia kwenye maisha yako na kwenye maisha ya familia, hata kwenye maisha ya nchi, katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho tunapoomba chochote kinaweza kutokea. Kama Mariamu alishika mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, mmoja akasema hata mwanaume anaweza kushika mimba pia. Ndio maana nikasema kwamba kwenye Isaya sura 49 ule mstari wa 9, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba popote watakapoenda watapata malisho, hata milima na majabali makavu vitaenda kuzaa kwa ajili yao. Nataka nikwambie kongamano hili kuna vitu vinaenda kuzaliwa kwenye maisha yako, kuna mambo yanaenda kuzaliwa kwenye maisha yako, kuna vitu vinaenda kuzaliwa ndani yako, kuna maono mapya yanaenda kuzaliwa ndani yako, kwa sababu kuna ufunuo wa Roho Mtakatifu utaingia ndani yako, utabadilisha kabisa maisha yako, utabadilisha kabisa. Haleluya! Haiwezekani tukae mahali hapa kusiwe kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya kwa ajili ya watu. Mimi niko tayari Mungu ajifunue kwangu, na wewe tayari Mungu alete ufunuo kwenye maisha yako.
Utakuwa kufanya, ujue namna ambavyo utakuwa kuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Na ukishapata ufunuo, simama kama Ayubu katika jina la Yesu. Waje waseme unapoteza muda, waje waseme tunaona unaharibikiwa, waje waseme tunaona hapana, huko unakoenda siko. Simama na hicho ulichofunuliwa, simama na hicho, komaa na hicho, na usimame na Bwana ataenda kujitukuza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Haleluya. Hujanielewa katika jina la Yesu. Nikasema mimi nilipokuja mjini kuna ndugu aliniambia kwamba wewe naona maisha mjini, na nilikuwa nimekuja nikaokoka. Kumbe Mungu amenitoa huko akanileta Dar es Salaam nije niokoke. Aligundua alikuwa huko kijijini huko nilikokuwa huko kuna watu watanipotezea muda. Yaani unajua huko kuna watu wote hawajitambui, hawajielewi, hakuna injili labda inayohubiriwa na kadhalika na kadhalika. Mungu anajua hapa huyu jamaa hawezi kubadilika. Wakati huyu nataka awe mchungaji. Sasa anaamua kuinua ya kuinua. Mimi sikuja mjini Dar es Salaam kwa njia rahisi. Kama ambavyo wengine tumekuja kwa mafuso na malori, wengine tumekuja kwa kufukuzwa, wengine tumekuja kwa kukataliwa. Ukasema ngoja niondoke nikapotelee mbele. Ndio nilivyokuja mimi. Sikuja kwa njia rahisi. Sema amina. Lakini Mungu alikuwa anajua huyu nikimwacha kwenye comfort zone hapa, asipokataliwa, asipopita kwenye madeni, asipofilisika, asipotapeliwa, hataenda kwenye kusudi langu. Akaamua kupoteza nilivyo navyo. Halafu kwa aibu anasema sasa hapa aibu iliyonizunguka, wacha niondoke nikatafute maisha mjini. Kumbe Mungu anasema huko ndio utakutana na mzee Salu, huko utakutana na Mjito, huko utakutana na Mfinanga, huko utakutana na Mpesa, huko utakutana sio na askofu, huko utakutana na nani, halafu ndipo utakapotumikia kusudi langu. Haleluya, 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 haleluya. Na nataka nikutie moyo mpendwa, haujaja mahali hapa kwa bahati mbaya, hujapotea njia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Bwana. Inawezekana ni mpango wa Mungu ndio anakusogeza akulete karibu na kusudi lake. Haleluya. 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 Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo nilipoanza kumtumikia Mungu mwingine akasema kwamba yaani huko ulikoingia na umepotea. Yaani kijana hivi unaokoka kweli? Maisha utaishije? Watoto wasomeshaje? Achana nayo mambo, afadhali rudi kijijini. Yaani kuna mtu anaona afadhali rudi kijijini kuliko kuokoka. Tuko mjini na maisha yanaenda katika jina la Yesu. Hamjanielewa? Nasema na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimesema Mungu anaweza kuleta ufunuo wa kubadilisha hatima ya maisha yako, kukupeleka kwenye kusudi lako. Inaweza kama ni tofauti kabisa na mitazamo na uelewa wa watu wengine. Ila wewe ukishapata ukadaka cha kwako, anza kutembea katika hicho, anza kufanya hicho, anza kukiri hicho, anza kutembea katika hicho, utaona mwisho wake. Unaweza usione kwa haraka, lakini at the end, mwisho wa siku utakuja kusema aha, kumbe mahali ambapo Mungu alikuwa amenikusudia ni wapi? Ni hapa. Yaani hapo natamani, yaani kama kuna mtu ananielewa natamani ukunje ini uelewe. Yaani useme, na pia natamani kama ningekuwa naweza kuingia kwenye moyo wa mtu, lakini neno najua lina nguvu, linaweza kuingia ndani yako, halafu likafanya mabadiliko. Kwa sababu wakati mwingine tumeumia na vitu ambavyo havitakiwi kutuumiza. Tumekatishwa tamaa na vitu ambavyo havitakiwi kukatisha tamaa. Tumechoshwa na vitu ambavyo havitakiwi kutuchosha. Sema amina. Na narudia tena, Mungu anaweza kuruhusu hata mabaya yapite kwako. Kwani nilikuwa najiuliza, kwani kwa Ayubu ilikuwaje? Ukisoma kwenye ile sura ya kwanza mstari wa 7, Biblia inasema shetani akakutana na nani? Na Mungu. Alafu akaanza kupiga story. Alafu Mungu anajivunia, anamuuliza shetani, wewe shetani umetoka wapi? Niambie umetoka wapi? Anasema nimetoka kuzunguka zunguka katika huko na huko. Anamuuliza, umemwona mtumishi wangu Ayubu alivyo? Akasema Yesu, nimemwona. Umeona? Mungu anaanza kushusha sifa za Ayubu. Alivyokuwa mcha Mungu, mwelekezi, mwenye kujitenga na uovu. Umemwona? Yaani Mungu ana feel proud kwa ajili ya mtu wake. Alafu shetani anamwambia hivi, kwani huyo Ayubu yu mcha Mungu huyu? Sijui kama mnanielewa. Ngoja niseme. Shetani kazi yake ni kuzunguka kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye afya, kwenye familia, kwenye maono ya kwako, ya watu na kadhalika. Hiyo ndio kazi ya shetani, kama ambavyo amesema kwenye kitabu waraka wa kwanza Petro kwamba shetani ni kama simba angurumaye, anazunguka zunguka, anatafuta mtu ammeze, anatafuta mtu amwangamize, anatafuta ndoa iharibu, anatafuta huduma.
Anasema wewe kumzingira kwa ukingo pande zote, na mali yako umeilinda, na nyumba yako umeilinda, mali yako umeiongeza. Na hapa nataka kuongea pointi moja uichukue katika jina la Yesu. Anaposema yani shetani kumbe alikuwa anakuja kwenye maisha ya Ayubu, anakuja kwa watoto wa Ayubu, anakuja kwenye familia ya Ayubu, anakuja kwenye mifugo ya Ayubu ili afanye yale yale mambo yake, achinje, auue, aharibu. Akawa anashinda. Kilichokuwa kinamfanya shetani ashindwe ni nini? Uchaji wa Ayubu. Soma pale 10 mstari wa 4, sadaka za Ayubu, maombi ya Ayubu. Biblia inasema Ayubu alikuwa anatoa sadaka kila siku. Ayubu alikuwa anafanya ibada kila siku kwa ajili ya watoto wake. Anasema yamkini wametenda dhambi, yamkini wamemwasi Mungu, anatoa sadaka. Yaani hajaona, hajasikia, lakini anaashumu kwamba wanangu huko waliko sijui wanaishije, wanaweza kuwa wamemtenda Mungu dhambi, mimi natoa sadaka ya upatanisho kwa ajili yao. Kumbe zile sadaka zinalinda watoto, kumbe zile sadaka zinalinda utajiri, kumbe zile sadaka zinalinda nyumba yake. Maombi yake aliyokuwa anafanya, kumbe anamlinda yeye. Ayubu hajui. Ayubu anaweza kuwa anaona alikuwa anafanya kama mazoea kwake, lakini alikuwa hajui ni kitu gani kinatokea kupitia hicho alichokuwa anakifanya. Shetani anakuja anakifunua hicho kitu, anamwambia, wakati Mungu anamuuliza shetani, shetani anamwambia, kwani huyo Ayubu anakucha wewe bure? Sadaka zake anatoa bure, afya yake ni bure, anapokuabudu pale anakuabudu bure. Anamwambia no, wewe Mungu kuna kitu umekifanya kwake, maana nimetoka kuzunguka zunguka huko duniani. Maana kuna mahali alienda akawini, kuna mahali alienda shetani akaua, kuna mahali alienda shetani akachinja, kuna mahali alienda shetani akaharibu huduma, akaharibu vipawa, akaharibu watoto. Lakini alikuwa akienda kwenye maisha ya Ayubu, akienda kwenye familia ya Ayubu, akienda kwenye mifugo ya Ayubu, akienda kwenye mashamba ya Ayubu, akienda kwenye migomba ya Ayubu, hagusi mgomba, hagusi mtoto, hakuna mimba kwa, hamna ng'ombe kwa mimba, hakuna ugonjwa kwake wala kwa watoto wake. Ayubu hajui, ni anatoa sadaka, anamuomba Mungu. Sema amina. Shetani anakuja anafunua, Ayubu hakuchi wewe bure. Na hakuwa mkweli, alikuwa anataka kumwambia Mungu. Tafsiri nyingine ni kwamba alikuwa anamwambia huyo Ayubu anakucha wewe ni kwa sababu unalinda, unamlinda yeye, unalinda nyumba yake, unalinda mali zake, unalinda na mifugo yake. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Wapendwa, tunapoomba, tunapofunga mahali hapa, huwezi kujua kuna ulinzi kiasi gani unaachiliwa kwenye familia. Tunapotoa sadaka, huwezi kujua kuna vitu gani vinazuiliwa. Tunapomcha Mungu, huwezi kujua kuna mabaya gani Mungu anaepusha mbali. Bali kwa kufunga kwako, kwa kuomba kwako, kwa kutoa kwako sadaka, kwa kumtafuta Mungu wako, huwezi kujua umezuia mauti, ajali, vifo, magonjwa, umasikini kwa namna gani, kwa kiwango gani kwenye familia yako. Haleluya. Na ndio maana kama uamini, Mungu alipoendelea kujibizana na shetani, Mungu akamwambia sasa, sikiliza, nakuruhusu nenda akafanye chochote kwa ajili yako, lakini usiguse roho yako. Mungu alishaiona imani ya nani? Imani ya Ayubu. Yanielewa? Nataka nikwambie Mungu anaweza kuruhusu jaribu kabisa likapita kwako, kazini kwako, ukachukiwa, ukafukuzwa, ukaondolewa kabisa, tena kwa aibu. Lakini Mungu anataka endelee kuiona imani yako imesimama sawa sawa kwako, kwamba hata kama Mungu ameruhusu hili, hamjanielewa bado. Mungu anaweza kuruhusu jambo lolote likapitia kwako, ukalipitia, na unaweza kufika mahali kusema, hivi mimi wa kupita kwenye hii hali, wa kupita kwenye mazingira, hivi mimi ni wa kuwa hivi, hivi mimi ni wa kuwa katika hali kama hii. Yaani kuna miliki mamilioni alafu nafika mahali hata buku mfukoni nasumbua, hata 10,000 mfukoni nasumbua. Unasema hivi mimi leo kweli wa kuomba change ya shilingi 10,000 nikatoe sadaka. Sijui kuna mtu unanielewa? Bwana Yesu apewe sifa. Uhusiano wako na Mungu usiondoke kwa sababu umeshushwa, kwa sababu umefilisika, kwa sababu umeaibishwa, kwa sababu umetukanwa. Endelea kubakia hapo hapo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa sababu kama kuna wakati wa kuaibishwa, wakati wa kuheshimiwa pia utakuja. Kama kuna wakati wa kufukuzwa, kuna wakati pia wa kuinuliwa na kukubalika katika jina la Yesu. Kama kuna wakati wa kutengwa, kuna wakati wa kukumbatiwa na kukubaliwa katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna wakati wa kuachwa, Kuna wakati tena wa kupokelewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana Mungu. Haleluya! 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 Mimi sijui hapa kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu anaelewa kile ambacho Mungu anasema na wewe. Sema mimi. Sema mimi. Umeona thamani ya sadaka yako. Umeona thamani ya maombi yako. Umeona umuhimu wa kuomba kwako. Imagine, na pale hatuoni habari za mke wa Ayubu, tunaona habari za Ayubu. Fikiria Ayubu kama baba alikuwa anafunga, anaomba, anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Fikiria kwenye familia hakuna mtu anayefunga, hakuna mtu anayeomba, hakuna mtu anayetoa sadaka. Ni mambo gani yanaweza kutokea? Kwa hata leo tunaweza kuona kuna baadhi ya mambo mabaya wakati mwingine yanatokea kwenye familia ama kwenye maisha ya watu na kadhalika. Ni kwa sababu hakuna watu waliosimama kama alivyosimama Ayubu. Na ndio maana tunaita makongamano kama haya ili kuna mtu mmoja asimame kwa ajili ya familia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hamjanielewa? Mfungo huu tunaofanya Januari, Mungu ana mipango na makusudi mema juu ya maisha yetu. Yeremia 29 mstari wa 10 na mstari wa 11 na 12 anasema, maana ninajua mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani. Lakini shetani pia ana mipango yake juu ya maisha yako mwaka huu. Wachawi wana mipango yao juu ya maisha yako mwaka huu. Waganga wana mipango yao juu ya maisha yako mwaka huu. Kama ambavyo wewe unaweza unaandika malengo pasipo kuomba, ndivyo ambavyo shetani anaweza kuwa anaandika malengo mabaya juu yako. Kama ambavyo wewe unaweza kuwa na mipango mbalimbali kwenye maisha yako, ndivyo ambavyo na shetani anaweza kupanga mipango mibaya kwa ajili yako. Haya maombi, huu mfungo, tunaenda kupangua mipango ya shetani ili kusudi la Mungu lisimame kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hamjanielewa katika jina la Yesu. Narudia tena katika jina la Yesu. Kongamano hili linaenda kupangua mipango ya shetani juu ya afya yako, juu ya kazi yako, juu ya familia yako, juu ya ndoa yako, juu ya biashara yako, juu ya maono yako, ili ya shetani yakaharibike, ya Mungu yakapate kusimama, ya shetani yakashindwe, ya Mungu yakapate kusimama, ya shetani yakaanguke, ya Mungu yakapate kusimama. Kongamano hili na mfungo huu wa maombi ya siku 3 kavu, tunaenda kubadilisha misiba, tunaenda kubadilisha magonjwa, tunaenda kubadilisha ajali, tunaenda kubadilisha huzuni, tunaenda kubadilisha aibu, tunaenda kubadilisha, maana tunajua shetani hatuwazii mema, anatuwazia mabaya. Tunaenda kumwambia shetani katika jina la Yesu, haya mabaya yako hayatatupata. Zaburi ya 91 inasema mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hema yako. Tunatamka ya kwamba 23 katika jina la Yesu Kristo, hakuna ajali, hakuna magonjwa, hakuna misiba, hakuna huzuni, hakuna mabaya. Haijalishi ni nani ameandika, ni nani ameandaa, ni nani amepanga, ni nani amefanya. Haleluya, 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 haleluya. Alisema na nilisema juzi na kwenye mkesha, no kufa katika jina la Yesu. Anikufa bo, anikuugua bo, anikukataliwa bo, anikushindwa bo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo wa Nazareti mwana Mungu hai. Tunataka lile alilokusudia Mungu kwa ajili yako liende likasimama 23 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana Mungu hai. Hapa tunapangua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana Mungu hai. Na mimi nataka nikwambie kuna upako usiokuwa kawaida kwenye hili kongamano. Kuna vitu visivyokuwa vya kawaida vinaenda kutokea.
Akakupe heshima. Akakupe heshima. Maana si wewe, ni Bwana anaenda kutenda. Na mimi nataka, kuna watu mnaenda kucheka. 23 huu ni mwaka wako. 23 huu ni mwaka wako. 23 mwaka wako. Kama neno linasema popote watakapoenda watapata malisho, nenda kabarikiwe kila utakapoenda. Nenda kafanikiwe katika kile unachoenda kufanya. Nenda kafanikiwe katika kile unachoenda kufanya katika jina la Yesu. Tena anasema hata kwenye mazingira magumu yakakukie baraka katika jina la Yesu. Nenda kapate kazi. Nenda kapate heshima. Nenda kapate heshima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana Mungu. Sema amen. Sema amen. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 37 ule mstari wa 5 hadi ule mstari wa 9 na kuendelea. Mwanzo wa 37 mstari wa 5 na kuendelea mstari wa 9 na pale mbele kidogo, unaona inazungumzwa habari ya Yusufu, kwamba Yusufu ana maono ambayo ndio kusudi la Mungu. Maono au ndoto za Yusufu zilikuwa zinafunua kusudi la Mungu kwenye maisha ya nani? Ya Yusufu. Alafu kitu gani kinatokea? Ndugu zake wanainua vita. Imagine, yani ni ndoto. Yaani mimi nimeota ndoto, namwambia mtu, afu mtu ananichukia. Wewe kwa nini unaota ndoto nzuri? Yaani imagine anaota ndoto, alafu watu wanachukia kwa nini? Jamani, hivi ndoto huwa mtu anajiotesha au automatically unaota? Na ndivyo ilivyo kusudi la Bwana. Sema amina. Kusudi la Mungu ni Mungu analileta. Haleluya. Kusudi la Mungu ni Mungu analileta, kwamba wewe hivi ndivyo unavyotakiwa kuwa. Wewe ndio huyu, wewe ndio hivi. Sasa anaota ndoto, ndugu zake wanamchukia kwa ndoto. Kama ambavyo hapa kuna watu mna maono, kuna watu mna vitu vya pekee, mnaweza kushare kwenye ndoa, kushare kwa wazazi, kushare kazini, alafu wanasema huyu, baada ya kupokea kwamba wow, tulikuwa tujafikiria, tulikuwa tujaona, tulikuwa tujaelewa, kumbe kuna kitu kama hiki, wanaanza kupiga na kupiga kwa ajili ya kile ambacho Mungu anakifunua kwako. Na mimi nataka niwaambie, mfungo huu unaenda kuleta revelation kwenye maisha. Nimesema ushindi wetu hauko katika maelezo ya kawaida. Ushindi wetu uko katika ufunuo wa Roho Mtakatifu. Kuna kitu kifunuliwa hapa, nenda kakifanya. Kuna jambo kifunuliwa hapa, nenda kaliishi. Nenda kalifanya. Nilisema kuna wakati fulani nilikutana na Mwisraeli mmoja akaniambia, sisi tunaamini kwamba Mwisraeli yote amebadilika, amebarikiwa. Lakini tunaamini katika revelation kwamba kila ambacho Mungu atakufunulia wewe fanya. Watu wengi wakati mwingine tunapata ufunuo, revelation juu ya jambo fulani au juu yako mwenyewe. Alafu ukiangalia mazingira nje unasema hili jambo litawezekana. Hili jambo litakuwa. Unaamua kuendelea kubakia kwenye mazoea, kwenye mazingira yale ya mazoea na kadhalika. Hapa lazima ubadilike katika jina la Yesu. Na tunaomba kutetemeka, ufanye kile ambacho Mungu anataka ufanye. Sema amen. Ayubu anaota ndoto, anawaambia, ninaona kusudi la Mungu juu yangu. Kuna ukuu uko mbele yangu. Kuna heshima iko mbele yangu. Kuna ukombozi uko mbele yangu. Ndugu zake wanachukia. Na wakaanza kufanya mambo mabaya kwa ajili ya Yusufu. Ule kitabu cha Mwanzo sura 50 mstari wa 20 anasema kitu gani kinatokea? Baadaye baba yao anakuja anakufa, vitu vile vimetokea vinatokea, linakuja kurudi lile lile. Ndugu zake wanakuja wanamfuata Ayubu, Yusufu, kwamba tafadhali tulikukosea, tulikuuza, tulikutupa, tulikunyanyasa, tulifanya yote mabaya kwa ajili yako, lakini tunakuja kupiga magoti kwako, tunaomba utuokoe, usitudhuru, tusaidie. Yusufu anasema ni kweli mlinikusudia mabaya, lakini Mungu hajakusudia mema. Narudia tena hii point, kama ilivyokuwa kwa Ayubu ndivyo ilivyokuwa kwa Yusufu. Ndugu zako walikusudia mabaya, hata wewe unaweza kuwa umekusudiwa mabaya, lakini nataka nikwambie mpendwa, neno nasema katika hayo mabaya waliokukusudia kuna mema ambayo Mungu ameyakusudia. Kumbe ili wakati mwingine tufike kwenye yale mema, kuna mabaya tunatakiwa tuyapitie.
Mabaya. Sio kama walivyokuwa wanafanya, walikuwa wanasema tunafanya tu. Walikusudia nini? Yaani mabaya maana yake nini? Mabaya wanaweza kuwa walikusudia kukuua, kukufunga, kukuaibisha. Yaani hicho ndicho walichokusudia na ndicho walichofanya, lakini kupitia kile kile kibaya ulichofanyiwa kuna kizuri kiko ndani ya hicho kibaya. Wao wanakiona kile kibaya, Mungu analiona kusudi lake katika kile kibaya. Haleluya. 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 Sijui kama naeleweka vizuri katika jina la Yesu. Nazungumza maisha yako wewe. Nataka sasa urudi utafute kile kizuri kilichoko ndani ya kile kibaya wanachokufanyia. Yaani chukua hapa kalikoko ndani ya ule ubaya wa watu, ndani ya ile aibu, ndani ya ile aibu uliyopitia, wewe chukua kile kizuri. Ndani ya yale yote ya maumivu uliyopata, tafuta kile kizuri kilichoko kwenye ule ubaya, wewe simama na hicho. Haya matakataka mengine ambayo yamebeba hicho kizuri, wewe achana nayo. Hamjanielewa katika jina la Yesu. Nasema hivi inawezekana hata mimi katika lile, maana hapa kuna mtu namuona anafanya hesabu, hata mimi, hata yule, hata katika lile. Ndio nakwambia sasa katika jina la Yesu. Chagua kile kizuri kilichoficha kwenye ile ubaya. Simama na hicho kizuri. Tembea na hicho kizuri. Kamata hicho kizuri. Ishi hicho kizuri. Kitakupeleka mbali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, yale mabaya waliokufanyia, Biblia inasema ni kweli mlikusudia mabaya, sawa, lakini Mungu aliyakusudia yawe mema. Ninyi mnafanya mabaya, lakini Mungu amebeba mema yangu katika jina la Yesu Kristo kupitia mabaya yenu. Haleluya, haleluya. Semeni umbea wenu, semeni matusi yenu, semeni kashfa yenu. Mimi najua haipo kashfa na ubaya wenu na umbea wenu na hiyo dharau yenu na huku kunidhalilisha kwenu inapelekwa kwenye kusudi la Bwana. Ninyi mnaona namna mnavyonidhalilisha, mimi naona heshima iliyoko mbele yangu. Ninyi mnaona namna ninavyofilisika na kuaibika, mimi naona kuinuka na baraka zilizoko mbele yangu. Ninyi mnaona kushindwa kwangu, mimi naona kuinuliwa kwangu. Ninyi mnaona udhaifu wangu, mimi ninaona heshima na utukufu wangu. Haleluya, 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 haleluya. Ngoja niwaambie mpendwa, kusudi la Mungu likitimia kwenye maisha yako, historia yako inabadilika, jina lako linabadilika, na jina lako likabadilika mwaka huu, na historia yako ikabadilika mwaka huu, historia yako ikabadilika mwaka huu, historia yako ikabadilika mwaka huu katika jina la Yesu. Haleluya. Daudi alitoka kwenye nini? From the pit to the palace. Kutoka kwenye shimo hadi kwenye waziri mkuu katika jina la Yesu. Ayubu, Daudi alitoka machungani, shepherd boy to the king. Unaweza ukatoka huko chini ulikotoka, ukitambua na kusimama kwenye kusudi la Bwana, pamoja na hayo makorokoro ya huko, Mungu anakupeleka kwenye ufalme wako. Mungu anakupeleka kwenye position yako katika jina la Yesu. Kama ambavyo Esther alitoka kwenye binti utumwa, slavery care, binti wa kitumwa na kwenda kuwa malkia, ndivyo Mungu anavyoweza kubadilisha historia na maisha yetu hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwana wa unaweza kutoka kuwa mama wa nyumbani na kuwa bosi mahali fulani. Unaweza kutoka kuwa mjana wa kazi na kuwa bosi mahali fulani. Unaweza kuwa mtumwa mahali fulani na unaenda kuwa meneja mwajiri mahali fulani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwana wa Haleluya, haleluya. Unaweza kutoka kuwa mwanakwaya na kuja kuwa askofu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu hai. Haleluya. Kuna mtu hujanielewa hapa katika jina la Yesu. Unaweza kuwa mpiga picha ukaja kuwa vyombo vya habari vya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu hai. Haleluya. Haleluya. Nasema na moyo wa mtu hapa. Nasema na moyo wa mtu hapa. Ndivyo Mungu anavyotaka kwenda kufanya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Kusudi la Mungu liende likatimie. Kusudi la Mungu liende likafanikiwe. Kusudi la Mungu liende likawe katika jina la Yesu. Mimi sijui ulikotoka, sijui ulikopitia.
Wewe sio maskini, wewe sio mgonjwa, una afya tele. Wewe sio kibarua, wewe ni mtu fulani mkubwa sana katika jina la Yesu. Wewe sio mtu wa kuaibishwa, wewe ni mtu wa kuheshimiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu. Wewe sio mtu wa kufeli, wewe ni mtu wa kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Wewe sio mtu wa chini, wewe ni mtu wa juu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu. Na nataka nikwambie neno la mwisho. Biblia inasema ashindanaye na kusudi la Bwana atapondwa kabisa katika jina la Yesu. Wale ambao watasimama kwenye njia yako kuzuia kusudi la Bwana, Biblia inasema hiyo vita sio ya kwako wewe. Na mwaka huu hatutaenda kupigana vita sisi. Bwana ataenda kupigana vita kwa ajili ya maadui zetu katika jina la Yesu. Wenye kupigwa watapigwa, wenye kuzolewa watazolewa, wenye kung'olewa watang'olewa, wenye kuaibishwa wataaibishwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Neno linasema yeye ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Wacha maadui zako wakapondwe, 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 wakapondwe. Watakaosema hapandishwi hapa, hakai hapa, neno limeshasema hao waliotushusha waende wakatuinue, wakatuketishe kwenye nafasi yetu, wakatupigia saluti. Walipiga saluti kwa Mordekai, wakapiga na saluti kwako katika jina la Yesu, wakapige na saluti kwao katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo niombe. Simama mahali ulipo niombe. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Katika jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ninatambua ya kwamba umenileta hapa kwa kusudi lako ili niyatimize mapenzi yako. Nami naomba katika jina lako takatifu useme nami, unipe ufunuo siku ya leo juu ya kusudi lako kwenye maisha yangu, juu ya kusudi lako kwenye maisha yangu, juu ya kusudi lako kwenye maisha yangu. Ee Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu.
Kusudi lako Bwana liende likatimia kwa watoto wangu wanaotakiwa kusoma, wanaotakiwa kujenga, wanaotakiwa kuolewa, wanaotakiwa kwenda Ulaya, wanaotakiwa kufanya biashara, wanaotakiwa kuponywa, wanaotakiwa